Unaniangalia sana vipi? Unanitaka au? Kama unanitaka sema. Ongea tu, kuwa muwazi. Kama unanipenda sema. Vipi? Naona nikodolea macho sana, unanitaka?
Una matatizo?
Eh?
Una matatizo ya akili eh?
Matatizo ya akili yanatokaje sasa?
Mimi nimekuangalia.
Maana mtu eti muda wote ananiangalia ananikazia macho.
Eh? Mimi nimekuangalia na kuuliza, usinidhalilishe. Mimi nimekuangalia.
Ah, tuheshimiane.
Wewe una hasira muda mwingine, si ndio?
Unaniangalia unanitaka au? Basi
Eh, mimi nakutaka nikutake wewe. Mimi na mume wangu naheshimika. Shika adabu yako tena unikome.
usinisonye, usinisonye, usinisonye.
Shezi.
Unataka ngumi au? Unataka ngumi?
Ushenzi wa toka stage na kuona pale unaniomba namba, sikutaki. Nishakwambia sikutaki, kwani lazima au?
Ah.
Ushenzi.
Ah, kama unampenda mtu mwambie.
Haya haya. Eti namwangalia, mimi nakuangalia.
Ah, tuheshimiane bana.
Tena shika adabu yako, usinionyeshe vidole.
Nikiamua kuwa serious na mimi nakuwa serious.
Shika adabu yako tena unikome. Umenielewa Kiswahili? Shika adabu yako, mimi si mtoto mwenzako, umenielewa eh?
Yaani nikiamua kuwa asilimia watu wengi sana wanasema mimi ni kijana ambaye sina adabu. Umeona, yule ni mama mtu mzima, nimemkosea adabu, nimemdhalilisha kwa sababu ukiangalia kweli haina maadili. Kwa mtu ambaye hajui kwamba ile ni content, anaona haina maadili. Nilimwambia kwamba mbona unaniangalia muda mrefu, kama unanipenda si useme. Nikajaribu hata kuwashirikisha watu wengine, jamani, kama huyu mtu ananipenda aseme kuliko kukaa na kitu. Ndo akapaniki pale. Baada ya kupaniki akanisukuma.
Ulishirikisha abiria wengine?
Wao wenyewe ndo walichangia ile mada, ila sisi tulikuwa tunabishana wenyewe wawili.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni 17 tarehe, kwa maana kwamba Januari 17, kwamba siku 17 pekee tayari zimesha timu tangu tuweze kuanza mwezi wa kwanza kwa mwaka 2025, moja kati ya miezi ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na masuala mazima ya uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Januari tunafahamu ya kwamba mambo ni mengi kwenye masuala mazima ya kulipa ada na mambo kama hayo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao 2024 ulikuwa ni mwaka mbaya kwako, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, huende 2025 ukawa mwaka mzuri zaidi. Lakini kama wewe ni miongoni mwa watu ambao 2024 ulikuwa mwaka bora kwako, tuendelee kuongeza dua, tuseme alhamdulillah kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Bwana, hii ni exclusive ya Nyundo TV na miongoni mwa watu ambao kwa hakika ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu kuhusiana na yale mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya kila kukicha kunako maisha yao ya kila siku. Nikwambie tu kama ni miongoni mwa watu ambao wanatazama tazama kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha kama Instagram ama TikTok, bila shaka utakuwa umeshakutana na video fulani hivi za mwanangu ambaye mara nyingi huwa analeta fujo kwenye masuala mazima daladala ama mausafiri. Kidogo tu akiingia ukorofi, umenikanyaga nini na nini sijui na mambo kama hayo. Nyundo TV tukasema tusiliache ile lipite, wacha nimtafute tuweze kuzungumza naye kile ambacho amekuwa kikifanya. Huwa anapataga changamoto kiasi gani? Mara nyingi inakuwaje mpaka anaingia kwenye misukosuko kama ile? Kipi ambacho kimemsukuma mpaka aweze kufanya content ngumu kama zile? Je, ameshakwenda polisi ama nazungumza naye? Kama kuna kitu ambacho ungetamani kukifahamu, bila shaka unakwenda kukifahamu. Mzee wangu, nakuaje?
Kama kawa, namshukuru Mungu
Mambo yanaenda bwana. Nimecheki kwenye Instagram na TikTok, jina ambalo natumia ni Daktari wa Mchongo kama sikosei.
kweli.
Ndio jina ambalo umepewa na wazazi wako ama kuna jina lingine ambalo umepewa na wazazi?
Jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, mimi naitwa Isa Mwinjuma Bakari, lakini jina la sanaa ni Doktawamchongo, ndio linafahamika sana TikTok, ila wengi wananijua kama Isaf the Talent. Yeah.
Daktari, kwa nini uliamua ujiite daktari wa mchongo? Kwamba kuna aina content ulikuwa unaifanya ndani yake na udaktari au maana yake nini?
Yeah, mwanzo wakati naanza kufanya content nilikuwa nafanya content za kidaktari. Maana ukifuatilia content zangu za nyuma. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda content zinabadilika. Unajua mimi ni msanii, content creator, kwa hiyo siwezi nikafanya content moja kila siku. Kwa hiyo akili yangu ina focus sana kutafuta content. Kwa hiyo natafuta content, lakini pia jina linaendelea kuishi vile vile. Watu wengi wananifahamu kwa Doktawamchongo, kwa hiyo ni ngumu sana kulibadilisha kiasi kwamba ushawavalisha watu hilo jina kulifahamu. Yeah.
Hivi wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza alitamani labda fahamu kwamba ni mwenyeji wa mkoa gani?
Tanga.
Tanga.
Yeah.
Tanga moja hii.
Tanga ya Korogwe pa.
Wewe ni mwanafunzi?
Ah, nishamaliza shule. Yeah.
Japo mwanafunzi wa chuo.
Hapana, sijataka kuendelea tu. Yeah.
Ilikuwaje sasa mpaka kuingia kwenye hizo harakati za kuwa miongoni mwa content creator? Nani ambaye ulimtazama ukasema na wish niwe kama yule pale yule?
Da, mimi katika mtu ambaye namtazamaga sana siku zote ni Brondaro. Napenda kitu ambacho anakifanya, umeona, lakini wapo wengi sana ambao Nawafuatilia, ila Ndaro ni miongoni mwa watu ambao waliniconvince mimi kufanya sanaa. Umeona? Yeah, ndo mtu ambaye nikimtizama mara nyingi napata ile nguvu, focus ya kufanya jambo ambalo siku moja nije kuwa kama yeye. Yeah.
Lakini mbona sasa aina ya content ambazo unazifanya mbona kama haziendani na Ndaro?
Yeah, unajua ipo hivi, unaweza ukamkubali Ronaldo lakini wewe sio mchezaji mpira. Umeona? Content zipo nyingi, ila content ambayo naifanya mimi sio kwamba siwezi kufanya nyingine ambazo anafanya Ndaro. Nina uwezo wa kufanya content ambayo anaifanya huyo huyo Ndaro, lakini sasa kwa muda huu ambao ndo najitafuta ni ngumu sana kufanya content ambazo anazifanya yeye. Kwa hiyo nafanya content zangu mimi ambazo natumaini nikizifanya hizo nikija siku moja kujulikana, umeona, nitajaribu kubadilika. Yeah.
Hivi wazazi wana bless kile ambacho unakifanya?
Yeah, ndio.
Bi mkubwa, mzee,
Babangu mimi alishafariki.
pole sana.
Shukrani. Bi mkubwa ndo anaona kitu ambacho anakifanya, kwa hiyo tunapambana na yeye mwenyewe anajua, ila muda mwingine ndo hivyo wazazi, najua amenizaa, anajua uchungu kuhusiana na mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya content ngumu ambazo nikizifanya mimi kwake zinakuwa kama hapendezwi nazo, lakini sasa mimi ndo nimeshaamua kuzifanya, ni ngumu sana.
Lakini bi mkubwa ni miongoni mwa mashabiki zako,
Yeah, shabiki yangu namba moja.
huwa anatazama kazi zako.
Yani yeye ni shabiki yangu namba moja. Atizame muda mwingine, sio mfuatiliaji sana hivyo vitu. Sio mfuatiliaji, uwezo ukamkuta anaangalia content zangu mimi.
Ilishia kutokea siku moja labda bi mkubwa anakupigia simu na kukwambia, ah, ile video fulani ulifanya nimeipenda kweli, ama video fulani sijaipenda.
Ni mara chache sana. Bi mkubwa wangu mimi yani hafuatiliagi sana masuala. Yani kuna watu ambao wanampelekea taarifa, wanamuonyesha, umeona? Yani ni mara chache sana ananipigia, muda mwingine ananiambia au ananielezea kile kitu ambacho watu wameenda kumuelezea, muda mwingine wanamuonyesha. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo yeye ana respect, kuna vingine ambavyo yani havitamani kuona mimi nikiwa nafanya. Na hapa tu hajajua kwamba mimi nafanya content ya daladala. Sijajua itakuwaje akija kufahamu.
Unajua, wakati nakuuliza bi mkubwa huwa anatazama kazi zako, nilikuwa nafikiria zile content za daladala. Mathalani mzazi wako anaona, whether ni mzee ambaye umeshasema ametangulia mbele zake, Mungu aweze kumlaza mahali pema, ama bi mkubwa, huwa anajisikiaje zile za daladala? Vipi anafurahishwa ama vipi anachukizwa na zile content za daladala?
Bado hajapelekewa hizi taarifa kwamba mimi nafanya. Umeona? Sasa bado yani nina mawazo ambao siku moja akija kujua au akija kuonyeshwa kwamba mimi nafanya kwenye content za kwenye daladala, yani sijui hata itakuwaje hiyo siku. Yani bado hajajua. Wanaojua ni dada zangu, sababu dada yangu, kaka yangu wana simu kubwa. Kwa hiyo wanafuatilia, wanaona vitu ambavyo navifanya, ila bado hawajapeleka hizi taarifa. Sasa sijajua itakuwaje.
Kwa wao comment zipoje?
Comment kwa upande wao hana tatizo na mimi katika swala zima la kufanya sanaa au katika content hii ambayo naifanya. Wao wananisuport tu. Ushauri nini, vitu kama hivyo.
Bana, moja kati ya video ambayo imenifanya mimi nikutafute ni ile video ya kwenye daladala, as you said, ile ambayo ilikuwa una kulomena na bi mkubwa. Video fulani ya bi mkubwa amevaa baibui kwamba wewe unaosema unaniangalia, kama unanitaka niambie. Yeye akasema muda mrefu nimekuona tangu stendi pale, unataka nikupe namba. Design kama anadai kama ulitaka kumtongoza. Nataka tuanzie hapa. Idea ilikuwaje mpaka kwenda kufanya ile content?
Idea nzima ni kwamba kuna watu ambao tunashirikiana sana kufanya kazi. Umeona eh? Kuna mshikaji wangu ambao ndo director huwa ananishutigi mimi, anaitwa Palanga Chaldi. Anafanya content kama za motivation hivi. Kwa hiyo aliamua kunishauri nifanye content hii kwa sababu yeye hawezi kuifanya kutokana na yeye, yani mambo ya sharia ana, umeona. Sasa tukakaa tu tukashauriana, tukaona hebu ngoja tujaribu. Tupo location ndo tukampanga yule ambaye niligombana naye.
Yule mama.
Comment nyingi sana ukisoma wanahisi labda mimi sijuani naye. Umeona? Ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
No, yule mama ambaye alivaa baibui.
Yeah. Yule ni mtu ambaye mimi nafanya naye kazi kabisa. Ukifuatilia hata katika content zangu nyingine unamuona, ila katika vazi lingine. Ile siku aliamua kuvaa vile kutokana na content ilitaka vile. Sasa watu wengi wamekuwa wameleta comment ambazo za tofauti kidogo, kwa sababu Mambo ya prank nadhani bro unajua prank ni kitu ambacho mnaweza mkafahamu mnachokifanya watu wawili, ila kundi lingine lote lisifahamu. Umeona? Kwa hiyo yule ni mtu ambaye mimi nilikuwa najuana naye, tukafanya content ile ikaenda viral. Lakini sasa katika kwenda viral ndo kila mtu anaongea lake. Umeona?
So umesema hapo yule ambaye alikupa idea ya kuweza kufanya content za kwenye daladala, yeye anafanya motivation. Umesema mambo ya shai hana au mambo ya shari hana?
Shari.
Shari.
Yani uhusika ambao na ucheza mimi kwenye daladala na yeye ni vitu viwili tofauti. Yeah, kwa hiyo tukashare idea ile akaamua mimi ndo niifanye.
Kwa hiyo mwanangu ulivyojichagua kwenye nini, wewe mtu wa shari. Wewe mtu wa shari.
Yeah, tu shari kabisa, nikaamua yani siogopi kitu chochote. Nishaji sacrifice katika hii content liwalo na liwe.
Walo naliwe. Lazima twende mjini.
Mungu akibless. Yeah, unaweza ukafanya content kubwa kama hii lakini usiende mjini pia. Kwa hiyo inategemea na ubunifu wako kuongeza kitu fulani. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unasomaga comment.
Kila comment ambayo inaingia mimi naisoma.
Ile video ya yule mama, comment zipi ambazo unazikumbuka ambazo zimekuumiza?
Asilimia watu wengi sana wanasema mimi ni kijana ambaye sina adabu. Umeona, yule ni mama mtu mzima, nimemkosea adabu, nimemdhalilisha kwa sababu ukiangalia kweli haina maadili. Kwa mtu ambaye hajui kwamba ile ni content, anaona haina maadili kwa sababu mtu mzima kama wale uwezo ukamfuata tu hata kama mnashoot ukamwambia
Mkumbushe yule ambaye hajatazama hii video, ile video.
kwamba nilimwambia kwamba mbona unaniangalia muda mrefu, kama unanipenda si useme. Nikajaribu hata kuwashirikisha watu wengine, jamani, kama huyu mtu ananipenda aseme kuliko kukaa na kitu. Ndo akapaniki pale. Baada ya kupaniki akanisukuma.
Ulishirikisha abiria wengine?
Wao wenyewe ndo walichangia ile mada, ila sisi tulikuwa tunabishana wenyewe wawili. Wakachangia ile mada. Yeah, content ilienda vizuri kama tulivyopanga.
Yule mama, kwa hiyo umepangana naye yule?
Tumepangana naye. Unajua waigizaji wapo aina nyingi. Mimi nishawahi kushoot mpaka na bibi kizee. Kwa hiyo na connection kubwa sana watu wazima kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo ile ni moja ya content tu.
Kwa hiyo wakati anasema kwamba wewe nimekuona muda mrefu nataka namba, mimi ni mke wa mtu. Wewe utanipeleka wapi? Yale maneno yote mlikuwa mshapanga.
Hapana. Yale alijiongeza yeye mwenyewe. Unajua sema content creator tunakupa idea tu kwenye swala zima la prank. Prank ni tofauti na movie. Prank ni uzalishaji wako wa maneno tu. Kwa hiyo idea iliyowekwa mezani kwamba iwe vile. Lakini ikafanyika vile vile na maneno mengine akajiongeza. Yeye naye ni msanii, kwa hiyo alikuwa mbunifu katika uzalishaji wa maneno, ila maneno alikuwa anaongea pale yalikuwa yananichochea mimi nipigwe. Kwa sababu ukisikiliza kwa makini anasema mimi ni mke wa mtu, si naheshimika, nimeolewa. Kwa watu wengine ambao wako pembeni wakifikiria yale maneno wanaona mimi kwanza sijielewi, ni kijana wa ovyo, sina adabu. Ndio maana hata alivyonipushi pale kulikuwa na watu wengi walikuwa upande wake. Hata ukisikiliza maneno alikuwa bado mimi nishapelekwa mbele kule, ugomvi tumeachanishwa, lakini kuna watu wengine wanaongea. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa imeniletea effect hiyo.
Pale pale mlikuwa kwenye daladala mnaelekea wapi?
Pale tulikuwa tunatoka Makumbusho tunaenda Magomeni.
Na hizo ndio sehemu ambazo mara nyingi unafanya kazi zako.
Hapana, si content tunabadilisha badilisha. Siku nyingine tunapita njia ila
Na usitaki kwa makonda ya kuzoea.
tunapanda sehemu yoyote tu, tunaamua tu leo twende Manzese, leo twende Ilala, leo twende Makumbusho, popote pale.
Ipi ambayo unaikumbuka alishawahi ukapigwa walau kofi moja kati ya hizi za daladala ambazo umesha kuifanya?
Da, makofi nimepigwa makofi mengi, lakini content ambayo sitakuja kuisahau ni ile ambayo nilisukumwa na mshikaji fulani hivi akanitoa mpaka nje ya daladala.
Magomeni pale.
Pale mataa pale Magomeni, akanitoa mpaka nje kiasi kwamba daladala ilisimama kwanza. Konda akawa ananifuata, akawa anataka nauli yake. Ndio kitu cha kwanza, kwa sababu haiwezekani ugomvi mnaanzisha ndani afu mnatoana nje. Nauli yangu mimi iko wapi? Kwa hiyo tulitoka nje pale, ugomvi ulikuwa mkubwa. Ile content nilipost Instagram lakini haikufika mwisho. Kwa hiyo story nzima ipo wapi? Ipo YouTube. YouTube ndo kuna kila kitu.
Yule jamaa alikuwa mna complain nini? Alikukanyaga kama vile ambavyo unafanya kila siku ama ni masuala ya nauli?
Yule mshikaji alikuwa ananiambia mimi namtolea macho. Yaani kwenye daladala tumesimama hivi, mimi namkodolea macho. Ndio issue ilipoanzia hapo. Ananiambia namkodolea macho. Kwa mimi niliona kama vile ananidhalilisha. Kwa hiyo tukaamua peana maneno pale, ndio ukatokea ule ugomvi mkubwa. Nikaona sio kinyonge, mimi najua mimi nina nguvu. Ya, mimi kidali katika ngumi kweli, mimi napiga ngumi kweli. Kwa hiyo ili kumuonyesha kwamba simuogopi, nikaamua kuvua hadi shati kabisa. Nikamwambia analotaka yeye, analotaka lolote na mimi ndo nalitaka. Kwa hiyo nikavua shati pale, kamletea noma, ndo hivyo. Nashangaa tu siku sijui kuliendelea nini, najikuta tu niko nje ya daladala. Umeona?
Unajua kama ulipitia mlangoni madirishani.
Sana kuja kuona content na kumbe nilipitia mlangoni.
Na yule jamaa naye mlipangana?
Yule mshikaji yule. So content zote mimi nawapanga. Umeona mwanzo wakati tunaandaa idea ndio tulikuwa tunajaribu kupangana, lakini sasa hivi content ambazo nazifanya mimi nafanya content ambazo ziko clear. Sipangi watu. Yaani inatokea mara moja sana. Kwa sababu nahitaji uhalisia sana katika content zangu. Ndio maana niko radhi kupigwa kuonyesha yani hali yoyote ile, mradi content tu iende.
By the way, nikupe pole mzee wangu, umechagua kisehemu ngumu sana. Yaani umamba kama itatokea utafanikiwa ugali wako mgumu. Ina maana njia ambayo umeamua upite, da, njia ngumu. Huogopi?
Da. Yani mwanzo ndio ilikuwa inaniletea hofu, lakini sasa hivi siogopi kitu chochote kile. Yaani mimi nikiingia kwenye daladala, yani siogopi kitu chochote, kupigwa wala nini. Ya, kikubwa tu content yangu iende sawa, na nikipigwa mimi ndo napenda. Alafu mimi kuna watu nawachokoza kwenye daladala nashangaa wanipigi. Na hata comment ukisoma watu wengi wanatamani mimi nipigwe siku moja. Na mimi mwenyewe natamani siku moja nipigwe, lakini kila ambaye namzingua hataki kunipiga. Sijui shida inakuwa gani. Akinipiga labda kofi moja. Umeona, mfano kuna content nimeiposti jana, nilimrushia mtu ngumi kama tatu hivi.
Mtu ambaye humjui hakujui.
Afu ni umri umeenda, ukimwangalia yule ni umri umeenda, ni mtu ambaye ana familia zake. Yeah, kwa hiyo tulizinguana tu pale. Kamrushia ngumi mbili tatu.
Hajarudisha.
Wakati anataka kurudisha watu washakuja kutetea.
Nusura yako hiyo. Au nusura yake.
Ni yake kwa sababu ningemuumiza. Ni mtu mzima kidogo, ningemuumiza.
Umelalamika sehemu ambazo mara nyingi unapofanya content zako huwa upigwi. Njia yako kubwa kubwa hasa ni ipi? Maana mimi nikutajia maeneo ambayo ukipita lazima upigwe. Wewe mara nyingi sana unacheza Magomeni, Magomeni makumbusho kwa uongo.
Yeah, kweli.
Ushawahi kupanda daladala za kuja Mbagala hizi labda?
Nilipandaga siku moja. Ya, ile ilikuwa Gongo la Mboto, sio Mbagala.
Gongo la Mboto wanyonge bwana, njoo Mbagala huko. Ushaje siku uje jaribu uje Mbagala uje ukichafue.
Mimi kokote nafanya. Yaani kokote nafanya. Kwa hiyo hata Mbagala nitajaribu siku moja kuja Mbagala kufanya content afu uone kitu gani ambacho mimi nakitamani kwenye maisha yangu. Kuna watu wanasema mimi naelekea kufia kwenye mikono ya watu. Ni kweli.
Nimesoma hizo comment nimeona.
Ni kweli naelekea kufa kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo siogopi chochote kile katika swala zima la mimi nikiona mtu unanizingua kwenye daladala nakwambia tu ukweli wako. Ya, hata kama huna kosa nitakutafutia mimi. Ili mradi tu pachangamke. Unajua daladala nyingine watu wamepanda kumepoa poa. Kwa hiyo inabidi uchangamshe kidogo.
Changamsha kidogo.
Yeah.
Ushawahi kupigiwa simu zile za matusi labda ama madm mambo kama hayo?
Hapana, matusi yanaishiaga kwenye comment tu. Ila mtu akinipigia simu labda kuna issue fulani, kakubali kitu ambacho nakifanya, ananipigia simu ananipongeza, wengine wanahitaji kufanya kazi na mimi, umeona. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi sana.
Mtaani nako comment ama vidole vipoje unapokuwa umepita, bwana mshikaji ndio yule pale, mshikaji ndio yule pale.
Hizo zinatokeaga mara chache sana.
Kwa nia njema au nia nzuri? Nia mbaya?
Kwenye comment ni nia mbaya, lakini nikikutana nao njiani hivi, watu wanaongelea tu ile content, wengine wananiita dogo, kuna hichi hichi na hichi nimekuona sehemu fulani hivyo yani.
Sasa wale ambao wanasemaga kwamba mwanangu hauna adabu, maana ndio comment ambazo nimekutana nazo. Huyu dogo ana adabu, hana heshima, ipo siku atakuja atafia mikononi mwa watu kama ulivyosema hapo. Yaani anachokitafuta atakipata. Haya maneno ya kufanya urudi nyuma kwa hiki ambacho nakifanya.
Da, bro, yani katika kitu ambacho mimi ni kigumu sana ni mtu eti kunikatisha tamaa katika kitu ambacho mimi nakiamini. Ni ngumu sana. Mimi na imani moja kwamba kitu ambacho nakifanya Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba siku gani kitakuja kutimia. Umeona? Yeye ndo anajua kwamba kina madhara gani lakini pia kina advantage gani.
Ya, mi yani ni ngumu sana. Wengi wananikatisha tamaa. Achana na hizo content zitakuletea madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Umeona? Lakini sawa nasoma, lakini ni ngumu kuachana nazo kwa sababu ndo content ambayo mimi nimeiamua kuifanya. Ni ngumu sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuja kuniambia eti niiache nikaiache. Ngumu.
Kwa kifupi mwanangu, umejitafuta, umejitafuta, mwisho wa siku umejipata kwenye content za daladala.
Da, sio asilimia zote. Bado.
Ipo siku utatoka tena.
Bado. Na imani content zipo nyingi sana. Yaani hata hii ikatokea mtu mwingine akaja eti akataka kuifanya, namwacha ifanye. Najua mimi ni mtu ambaye natafuta content nyingi. Nina content nyingi sana ambazo nimezifanya. Ya nyingine zimeenda viral, nyingine bado muda wake hujafika. Kwa hiyo kichwa changu mimi kina focus sana. Pia na connection nzuri na watu wangu wa karibu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo content zipo nyingi.
Nikijaribu kutazama aina content ni inataka kufanana kama zile ambazo anafanya kiredio, sometimes anakuwa na misukosuko hapa na pale, ndugu yako naenda kapigwe. Wote ma content creator nyinyi, kuna namna fulani ambayo umeshawahi kucontact labda sheko kushauri blaza hivi na hivi mambo madi mambo yapate kwa sawa?
Kiredio? Hapana, sina ni mazoea nayo wala sijawahi kutegemea hata siku moja kumcheki. Sina kabisa.
Je, kutegemea hata siku kumcheki?
Hapana.
Ila unamjua.
Ya kiredio namjua.
Unamkubali?
Hanijui. Mimi namjua na tushawahi kukutana kwenye party, lakini yeye hanijui kwa sababu sina mazoea naye. Sina ukaribu naye.
Ila unamkubali kile ambacho anakifanya.
Namkubali. Sasa anatengeneza content, afu content pia zinaeleweka. Kwa hiyo ni msanii mwenzangu.
Hebu kata basi kama vipi. Bwana, pointi ambayo mimi kubwa nilifanya nikutafute ni kuhusiana ile comment ya yule mama. Nitamani uzungumze kitu sasa, waambie watu ambao labda wanakuchukia. Miongoni mwa watu ambao wengine wameshaahidi bwana bwana akiingia maeneo yetu sisi tutampiga, ama na wale ambao ulishasema kwamba unatamani ama unakaribia kufia kwenye mikono ya watu. Hebu waambie kitu bwana, waambie bwana hii ni kazi. Ama chochote ambacho ulitamani waambie.
Da. Sisi unajua ni waigizaji na lengo letu ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo wanaofanya prank sio mimi tu hapa Tanzania. Yupo Buze Boy, yupo Lupiana Classic au Reporter Mchongo, wapo akina Miss Kigoma, wapo wengi sana ambao wanafanya content kama ambazo mimi nafanya. Umeona? Kwa hiyo kama mimi kuna mtu ambaye nilimkwaza kwenye ile content ambayo nimefanya na ule bi mkubwa, anisamee tu. Pia natakiwa ajue kwamba sisi ni wasanii. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa msanii akili yako na focus kufanya content nyingi. Kuna content unaweza ukazifanya watu wakazipokea kwa wema na nyingine wakazipokea kwa ubaya. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anahisi mimi nimemkosea, ile ni content tu. Yeah, ni content. Yule bi mkubwa pia tunajuana, kwa hiyo yeye mwenyewe aliridhika kwa sababu naye ni msanii kama mimi. Kwa hiyo haina haja sana ya kuwekeana visa katika comment. Lakini siwakatazi watu kukomenti vile kwa sababu content ile inahitaji comment zile. Mimi si mshari.
Timu yako timu ni mshali. Timu yako inakuwa na watu wangapi unapokuwa kwenye gari mnakuwa mpo wangapi?
Kwenye gari inategemea, kuna siku nyingine tupo watatu tu. Hata utokee ugomvi mtajua wenyewe hapo. Hamna kumitetea. Lakini inategemea na content. Kama content ni ngumu kidogo, umeona, mnaingia hata wanne. Wanne, lakini sana sana tunaingiaga watatu, mimi, director wangu na huyo ambaye na shoot naye. Au siku nyingine tunaingia mimi na director wangu, alafu tunatafuta nani wa kucheza naye katika content.
Na mtu kazi yake ni kutuliza amani ama kugombelezea lolote likitokea.
Yupo anasema mara moja moja sana. Labda ikitokea ile imekuwa serious sana. Ila bado haijawahi kutokea serious sana. Ila natumaini kadri siku zinavyozidi kwenda itakuja kutokea tukio kubwa zaidi ambalo nitalifanya kwenye daladala. Na natumaini hiyo siku hakuna mtu ambaye atakuja kunitetea. Kwa hiyo nitachezea kipigo au nitamchezeshea mtu kipigo. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Yaani umepanga kabisa yani.
Yani hilo nimelipanga kwa sababu watu wengi sana tukianzisha vurugu ikiwa serious watu wanaongea kabisa wamepaniki pale. Kuna wengine wanakimbilia polisi kwamba paki gari hapo tuwapeleke polisi. Nilikuwa natumaini siku moja pia nitaenda polisi.
Bado hujaenda?
Bado sijaenda ila nitaenda.
Yeye paki gari twende polisi ishakutokea sana.
Imetokea sana, imetokea watu wengi sana. Ukianza ugomvi wanataka twende polisi. Kwa hiyo
Wapenda amani hao.
Kwa kuna njia fulani ya kuwatuliza kama msanii.
Ile siku ambayo ulipanda gari afu kulipa nauli ukasema umelipa, ilikuwaje ile?
Nilisema sikulipa. Nilikuwa na yule konda.
Ile konda.
Yule konda da makonda mengine tu. Unajua makonda yako tofauti, afu yule muuni yule. Sababu nauli yake nilimpa.
Ulimpa kweli?
Nilimpa serious, nilimpelekea nauli. Niliona
Ila sisi kwenye sini hatujaoneshwa sasa.
YouTube ipo full. Nimempelekea nauli kabisa, inaonekana, nikampa, nikarudi nikakaa kwenye siti yangu. Nakaa kwenye siti yangu kawachangisha, anakuja ananiomba tena nauli. Kwa hiyo nikaona huyu kuna kitu anakitaka huyu.
Anataka kupigwa.
Anataka ngumi.
Anataka
Kwa hiyo ndo nikajaribu kwanza kumfundisha nini maana ya konda.
Baadaye alielewa.
Hakuelewa mpaka nashuka.
Kuna abiria walikuwa wanataka kulipia pale.
Walilipa.
Walilipa.
Walilipa abiria kama wawili hivi.
Zote kuna alichukua.
Kachukua.
Sasa moja ungesema upewe mwenyewe sasa.
Lakini bado anaendelea kuongea. Ni ngumu, angeniona da huyu dogo miaisha sana.
Basi unajua hujalipa pale, unataka kuleta magumashi yako.
Hapana, nilimlipa kweli. Ila nahisi alikuwa kuna jambo analitafuta kutoka kwangu.
Mambo gani?
Si anataka ngumi? Yeye anataka kupigana na mimi.
Wewe mwanangu una ubavu kupigana wewe.
Ya, unajua mimi ni mtu ambaye maisha yangu yote nimewekeza sana kwenye ngumi. Kwa hiyo nipo tayari, najua njia zote za kujilinda, ngumi naweza kwa mtu yoyote. Yaani sichagui mtu wa kupigana naye. Yaani yeyote mimi napigana naye tu kwa sababu ninajiamini katika uwezo wangu wa kupigana. Na uwezo mkubwa sana. Yeah.
Hivi idea ya kufanya content za kwenye daladala ilikuwaje? Maana unaona sasa yani kama ndo umezivaa, yani kama ndo zimekukubali. Kwa mara ya kwanza wazo lilikujaje ile mwana akasema kwa nini tusiende kwenye daladala? Ama ilitokea kitu fulani ukasema tuishi nacho hiki, ama maana yake nini?
Tulikuwa tu location. Tukasema twende Ilala kwanza. Tumepanda tunaelekea Ilala kwa ajili ya kushuti prank. Umeona? Tukafika wapi pale? Kigogo. Sasa tulikuwa kwenye daladala nimekaa, sina content yoyote ya kufanya. Nikamuuliza mwanangu fulani hivi nilokuambia anaitwa Palanga Chaldi. Nikamwambia mwanangu tunafanyaje ndugu yangu, sina content, nyewe mnaenda kushuti? Akaniambia kuna wazo gani ambao unalifikiria hapa tulipokaa kwenye daladala? Nikamwambia mimi sijui chochote, akili yangu haifanyi kazi. Akaniambia basi wewe unaweza kufanya prank? Nikamwambia ndio. Naweza, ila sipo serious. Akaniambia hebu jaribu kufanya kwenye daladala. Fanya kama unanifokea mimi. Content ya kwanza kabisa nilishuti naye yeye mwenyewe. Fanya kama unanifokea upande huu, kulikuwa kuna siti mbili kwa daladala. Moja ina jua, moja ina kivuli. Sasa nikamwambia asogee kule kwenye jua, mimi nikae kwenye kivuli. Ndio utata ulipoanza hapo. Kwa post imeenda viral, namshukuru Mungu. Nikaona da, kumbe content hii naweza kuifanya tu. Ndio nikawa nazifanya nyingi nyingi. Ila ilonipush sana ni ile ya bi mkubwa na ile iliyotolewa kwenye daladala. Ndio imeenda viral sana kiasi kwamba imezungumziwa mpaka Wasafi. Kwenye kipindi cha Good Morning kile ilizungumziwa asubuhi pale content yangu.
Wasafi walielewa kama ile ni content.
Walielewa kwa sababu kuna mtangazaji mmoja anaitwa Gerard Ando aliniposti karibia video mbili kwenye akaunti yake. Kwa hiyo walijaribu tu kuidiscuss ile content basi, ila walidiscuss kwa wema.
Sawa, tumalize 2025 ndio tupo kwenye mwezi wa kwanza, tutarajie nini? Mapya mazuri ambayo kwa uwezo wako unasema nakuja kuwapa mashabiki zako hasa.
Mimi nahitaji tu kitu kimoja kwamba waendelee kusupport kazi zangu, lakini pia tuendelee kusapotiana sisi watu ambao tunafanya mambo haya production. Mfano wewe hapa ulivyoniita hivi kufanya interview ni kitu kikubwa sana ambacho mimi najivunia kwenye maisha yangu, kwa sababu kumbe kazi ambayo naifanya inaonekana, umeona eh? Lakini pia kwa wale wote ambao wananitizama wasinichukulie jinsi wao wanavyonichukulia. Ile ni content tu. Mimi sipo vile kwenye maisha yangu ya uhalisia, ni mtu mpole sana. Na ndio maana hata watu wengi ambao wanakutana nao wanashangaa jinsi ninavyoongea, jinsi tunavyoishi ni vitu viwili tofauti na wanavyoniona mtandaoni. Kwa hiyo ile ni content tu ambayo mtu yote anaweza akaifanya, licha hata mimi anaweza akafanya mtu yoyote. Kwa hiyo naomba tu support yao, siwakataze wa comment wanachokitaka, kwa sababu comment zao pia ndo zinaniongezea kitu fulani hivi, umeona. Kwa hiyo tuendelee tu kusapotiana kama hivyo.
Jinsi ya kukupata sasa, watu wanataka huenda wengine ndio kwa mara ya kwanza na kutazama kupitia YouTube channel ya Nyundo TV. Pamoja kwamba nitawawekea video kidogo, watakupataje kuja kutazama hizo video zote hizo?
Instagram natumia Isafdi Talent au hata ukiandika Doktawamchongo inakuja. TikTok hivyo hivyo Doktawamchongo au Isafdi Talent. Platform zote ni hivyo tu. Isafdi Talent ndo ananipata hapo, wanaona kila kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa wale ambao wanapenda kutazama ni chanzo kilivyokuwa mpaka mwisho, ni YouTube ndo kuna kila kitu. Instagram mwisho dakika 1 na sekunde 30 ni uongo. Kwa kuna baadhi ya vitu hawezi wakaviona vyote. Kwa hiyo vipo YouTube vitu vingi sana. Kazi zangu zote.
Bwana, mimi nakushukuru sana, pia nikutakie pole kwa kichapo ambacho unakwenda kukielekea kama mwenyewe ambavyo ulivyosema.
Asante sana.
Bwana, ni mazungumzo mafupi na ndugu yangu hapa Doktawamchongo, mmoja kati ya vijana ambao wametafuta njia ngumu za utafutaji, ma content creator tunafahamu wapo wengi sana. Kuna ndugu yangu huyu hapa, kuna ndugu yangu Kiledio, kuna ndugu yangu Mr UK, Mr Mwanya. Wapo wengi, kila mtu ana design ambavyo yeye ameamua kuweza kuitafuta shilingi. Kubwa zaidi tuendelee kwa support kama vile ambavyo wamesema, nenda kamfuatilie kuna mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube, jina hilo hilo Doktawamchongo. Kuna mengi ambayo ameshayafanya, lakini kubwa zaidi, hebu tuambie ile content ambayo mimi imenifanya nimtafute ni content ya yeye kulumbana na mwanamama kwenye daladala. Wewe kama umeitazama, hebu tuambie comment zako ni zipi? Kipi ambacho umefurahishwa kwenye ile video ambayo mwanangu amekifanya? Pia kipi ambacho umechukizwa nacho kwenye ile video ambayo mwanangu amekifanya? Kama utakuwa bado hujaiona, na kuwekea mwanzoni mwa hii video. Mimi nikwambie tu, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.